Nam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mudisha TV, ikiwa leo ni Mei 28 mwaka 2022, na kukaribisha katika dondoo za magazeti ya leo. Leo nitakuwa na gazeti la Raia Mwema, nitakuwa na gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, Uhuru pamoja na Mwananchi, lakini pia gazeti la michezo nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti. Na nikianza na gazeti la Raia Mwema, habari kubwa hapa ni fyeka wote. Ni habari iliyoandikwa hapa. Ni ushauri wa Lema wanasiasa kwa Mama Samia kuwatimua vigogo. Lakini pia habari nyingine hapa ni kishindo cha Membe kurejesha kadi CCM. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Raia Mwema. Habari nyingine hapa ni neema mpya, ni kwa Dr. Hosea wa TLS, amechaguliwa tena chama cha wanasheria Tanzania, Tanzania Law Society hapa nchini. Nikiachana gazeti hili sasa nalikamata gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa ni kicheko tena posho za utumishi wa umma, ni baada ya mishahara kupanda. Hapa ni habari iliyoandikwa hapa katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni Chongolo ashtukia mchezo mchafu uchaguzi wa CCM. Ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 3. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine hapa ni Dr. Hosea arudi tena kishindo TLS, chama cha wanasheria Tanzania Law Society. Wamemrejesha tena Dr. Hosea baada ya kumaliza mwaka wake mmoja na sasa tena kuendelea mwaka mwingine tena. Nikiachana habari hiyo sasa nalikamata gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa hapa inaeleza ama imeandika kuwa ni Rais Samia azidi kukonga nyoyo, ni baada ya kupandisha viwango vya mshahara. Apandisha posho za kujikimu ni zile zilizohusu watumishi wa umma kwa safari za ndani, malipo ya kazi maalum. Lakini pia kuna dondoo nyingine hapa inasema kwa safari za ndani kiwango cha juu kimetajwa ni shilingi 120,000 hadi 250,000, na kiwango cha chini ni kutoka 80,000 hadi 100,000. Ni habari hiyo ambayo inaelezwa kuwa ni kukonga nyoyo za watumishi. Chongolo ataka haki sawa ndani ya CCM. Ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Katika habari hiyo iliyoandikwa katika ukurasa huu wa kwanza Jamvi la Habari. Na likamata gazeti la Uhuru hapa. Gazeti hili ukurasa wa kwanza kabisa, habari kubwa imeandika neema tena watumishi nchini. Ni habari hiyo iliyoandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Ikiachana habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema Majaliwa kuzindua mpango kabambe uhifadhi mazingira. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza hapa iliyoandikwa hapa. Chongolo awaonya wagombea uchaguzi wa CCM. Ni habari iliyoandika katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Gazeti nyingine ni Profesa Hosea kidedea tena uchaguzi TLS. Ni habari hiyo ambayo tumeiona pia katika magazeti mengine. Sasa nalikamata gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni hiyo iliyoandika Dr. Hosea alivyopita katikati ya Mtobesya sungusia urais TLS. Lakini habari nyingine hapa, sekta utalii barabara kipaumbele shilingi trilioni 2. Ni habari hiyo iliyoandika katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari hapa inayosema kulinda watoto janga la ulawiti. Ni habari hiyo iliyoandikwa hapa. Katika dondoo ndogo hapa ni kesi ulawiti yastua ndugu bodaboda walimu watajwa. Lakini pia kuna hofu kuharibika kizazi nchini ya tanda wazazi lawamani. Ni habari hiyo ambayo iko katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana sasa na gazeti hili la Mwananchi na nalikamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa dada la Mwananchi.
ambalo lenyewe hapa limeandika habari kubwa moja tu. Leo ni tarehe 28 Mei, kwa maana ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Ni siku kati ya zile siku ambazo zilikuwa zinasubiriwa kati ya Simba na Yanga katika habari za kimichezo hapa. Na habari picha hapa, naona picha ya wachezaji wa timu ya Simba pamoja na Yanga. Kwa upande wa Yanga hapa namuona Mayele kiongoza wenzake hapa. Pembeni hapa ninamuona Toto, lakini pia na Khalid Aucho. Upande wa wachezaji wa Simba ninamuona Sako akiongozana na kina Bwalya pamoja na Inonga. Wanasema leo ni leo kati ya Simba na Yanga, nani ataondoka kiwanjani akiwa mbabe? Ni habari ya michezo iliyoandikwa katika gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo. Kwa asubuhi ya leo sina la ziada. Mudisha TV tulikuwa tunaangazia dondoo za kimichezo katika magazeti ya leo Mei 28 mwaka 2022. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri. Kwa heri.